Yake kwamba watu walindwe na mali zao. Kwa hiyo tutakukamata wewe, baadaye wapige sijui nini, majina yenu yote wahalifu ninayo hapa. Sitaki kuwasoma leo, sitaki kuaibisha mtu. Nayaona hapa ninayo, lakini leo tunajuana, mlikuwa mnijui siwajui, si ndio? Sasa uwapige usiku, mwapige mchana, labda muame tu. Ndio maana tunasema tukishamkamata ng'ombe wako, mtu akipigwa tunajua amepigwa kwa ajili yako wewe mwenye ng'ombe wale. Uongo kweli? Kwa hiyo tunapata tabu ya kumpata. Narudia tena, tumetoa habari za faini zimeshindwa kufanya kazi. Naweka 300,000, 200,000, tunarudia rudia tu. Kwa sababu wewe mwenyewe unapolishia kwenye shamba la mwananchi ina maana umemfilisi na yeye. Au nasema uongo? Na wewe tukufilisi. Zitachukuliwa ng'ombe na yule mwenye eneo. Wewe uliyebaki, tumesema uende Masaki, ukabakia Magindu kijijini, ng'ombe wako akikamatwa ni mali ya kijiji. Sawa sawa. Tutajengea madarasa, tutajengea vituo vya hospitali. Watu wa Mizuguni. Mizuguni ni kijiji kamili, kina uwezo wa kuamua mambo yake. Kiongea, tumewapa mwezi, na katika huo mwezi isiwepo ng'ombe anayekula mazao ya mtu. Lakini mwezi huo mwenyekiti wa kata, maafisa ardhi, mifugo, mkitengeneza maongezi mseme sawa, sisi tunatenga upande ule, ziwe eka 5, ziwe 10, kulingana na eneo. Maana hiki ni kijiji. Kijiji kinasema wanyama watalishwa porini. Sasa kama mkiwa na pori na wao wakatieni eneo lao. Tunachosema watu wasitoke hapa kwenda Masaki. Wa huku Mzuguni takatiwa eneo kulingana na mahitaji yenyewe. Kama kijiji kitatoa eka 5, eka 1, nusu eka, nyie ndiyo mtajua kwamba okay, ili eneo, lakini cha kwanza watu wawe nayo baki. Na tarehe leo ni tarehe 14 mwezi wa 10, mpate matokeo kama walivyofanya watu wa wapi wa Magindu. Wewe ukiambiwa kwamba toa ng'ombe na tutataka ng'ombe wanaobaki walingane na resho ya eneo, tutakuwa tumemaliza. Mwiko ni huu, upatikane yeyote uliyempiga mkulima au mkulima uliyeenda kwa wafugaji, hayo mazao ni halali yao. Sawa sawa, eh? Ukilima kule Masaki huku usipige mayowe. Na naamini hapo tutakuwa tumemaliza vita. Uongo kweli? Nataka nimsikie kiongozi wa wafugaji. Naamini kabisa hizi sime sio za kupiga watu. Na ili tumekubaliana, haikutaki mjadala mwingine, si ndio mheshimiwa? Tuje tuone sasa ugomvi unatoka wapi. Na hakuna mtu anakasirika kama mimi. Nitoke hapa nyuma nisikie mtu wa mashambani mengine yaje yale hayo mazao, lakini nitoke huku nyuma nipigiwe simu, mheshimiwa, itakuwa mbaya, hujapata kuona, itakuwa mbaya kweli kweli. Hatuwezi kufika mahali tukasema wafugaji wameshindikana, haiwezekani. Kwa hiyo ninaamini sheria ni msumeno, inakata kote, sawa?
Na hapa kukitokea mtu akipigwa mtu, kwa sababu hata kama amevaa kitambaa tutajua wewe ulikuwa na kisa na nani na nani ana kisa na nani. Maneno aliyosema, unajua hii serikali kuna wakati ilienda likizo, sasa watu wamerudi kazini, sawa sawa. Watu wamerudi. Kuna wakati jamani, vitu ni kawaida. Hata hapa na mimi nikifanya kazi nikachoka napumzika kidogo. Kwa hiyo sasa watu wako wapi? Wako kazini. Kwa hiyo kazi ya leo hatuwezi kuendelea. Wanapigana hapa. Kwa hiyo kuna mtu kaanguka. Oh, sawa. Tangono. Tusano. Nimemtumia ujumbe akagoma kuja. Sio Tangono, huyu baba nani anaitwa Ramadhani, nilimtumia ujumbe akakataa kuja. Sasa naagiza achague mwenyewe kuja au kuletwa na polisi, maana ninaoweza kuamua aletwe na nani. Kwa hiyo ni bora ajisalimishe, anitafute saa 2:30 kesho awe ofisini. Ikifika saa 5 ajaja nitatuma polisi. Na huyu Tangono aletwe ofisini kwetu kesho. Mwambieni kwamba ukitafutwa na polisi gharama za kumtafuta atalipa yeye. Aje atueleze yeye ni nani katika hiki kijiji. Anatakiwa arudi Gumba. Gumba ni wapi? Yaani yeye kaja huku kuchokoza wenzio. Arudi kule Gumba alikotoka. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, nafunga kwa kusema tutakuja hapa kuongelea habari za maendeleo. Sitakuja katu kuongelea wafugaji na wakulima. Na nikija hasara itakuwa mbaya. Kwamba atakuwa hapo sasa sijui rais mwenyewe. Na usitufikishe huko niliongea ambako kuelewa haya.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikushukuru kwa yote ambayo umeeleza, kwa sababu ni katika swala la kujenga amani, lakini nataka nishauri jambo moja katika swala la kujadili swala la Mizuguni.
Ndio.
Naomba waandae wataalamu kutoka ngazi ya wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, pamoja na sisi wananchi ambao tutakaochaguliwa.
Yaani turudi sisi kama
Baadhi na manake nasema hivyo nikiwa na maana. Wakati tunajadili hiyo hoja katika kuweka hilo sawa, ni vyema wewe uwe na ushahidi wa kutosha.
Sawa.
Tusiingize interest za kisiasa, ndio hofu yangu. Sasa kwa sababu ni swala ambalo linagusa amani, ni lazima wewe uwe na ushahidi wa kujitosheleza. Ndio hicho nachokuomba, ili wakati tunajadili hiyo hoja ya Mizuguni uwe na ushahidi wa kutosha kutoka kwa wataalamu wako na viongozi mbalimbali ambao utakawateua wakishirikiana na baadhi ya wananchi na viongozi waliokuwepo katani. Huo ni ushauri tu mheshimiwa.
Sawa, salama siku hiyo kwanza lazima mkae kama kijiji.
Sawa.
Unanisikiliza?
Umekuelewa?
Kisha kaa kama kijiji na uongozi mtapanga. Mkiona okay, sasa tunahitaji wataalamu, tuko tayari kupimiwa eneo. Wanakuja wataalamu wangu wa kilimo na mifugo atakuwepo, bwana ardhi atakuwepo, mwanasheria atakuwepo, OCD atakuwepo. Kwa hiyo kila chombo kitapata mtu. Na hiyo nimeitaka tarehe 14 complete watu wamejiseti kwenye maeneo yao. Wakulima tumeelewana mama zangu. Kwa hiyo na nyinyi hamtaenda kulima kule, mwende mkavune. Haya. Tumeelewana wafugaji. Basi katika hayo mengi niliyoongea, Mungu awabariki, na swala la maji tutalisimamia haraka iwezekanavyo. Asanteni kunisikiliza na amani ibaki na nyinyi.